Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania. Yamen Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia PTV Tanzania. Mungu na akubariki.
Ndugu zangu waandishi wa habari, ninawasalimu Watanzania wote kwa jina la Yesu Kristo. Nina jambo moja la kusema. Hivi karibuni nilipata maono ya unabii kwa habari ya Diamond. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu kabisa kabisa, lakini kwa mambo ambayo wale watu ambao ni maadui niliowaona waliojipanga kutaabisha familia ya Diamond, kila hila za mabaya yaliyotengenezwa kinyume cha Diamond. Kumkeni Diamond ikatoa wimbo mwingine unasema kanyaga kanyaga, unajua wimbo kanyaga sio wanafiki, kanyaga nini nini nini. Sasa zile nyimbo zimewachoma watu wengi. Umeelewa? Ule wimbo ni wimbo wa kweli. Umeelewa vizuri? Ni wimbo ambao unagusa jamii, maana kuna watu wameharibiwa maisha yao na watu wenye usuda, wenye chuki, wenye unafiki. Umeelewa? Ule wimbo sio mbaya. Hata sisi kanisani tuna wimbo ambao tulikuwa tunaimba kama ule. Umeelewa? Tunamkanyaga shetani kwa jina la Yesu, kanyaga. Umeelewa? Sasa wimbo wa Diamond ameimba sio wimbo mbaya, lakini tayari kuna watu ambao kweli wapo kinyume na Diamond na muziki wake na maendeleo yake. Umeelewa? Kwa sababu Diamond ana baraka ambazo ziko juu, lakini anatakiwa sasa azitunze kwa kumlingana Mungu, kwa kufanya ibada. Umeelewa vizuri? Diamond wakafanya ibada. Umeelewa? Ndio maana tu kinachomsupport na kumtetea ni zile sadaka zake anazotoa kwa watu. Hizo ndio zimesimama za Mungu kwa ukumbusho. Umeelewa? Lakini kama angekuwa asaidie jamii na kama asingekuwa na mahusiano mazuri na Watanzania, Diamond tungekuwa tunasema habari tofauti. Na wengine wanasema kwamba kwa nini usimwambie Diamond? Kama mnavyojua Watanzania asilimia 95 ni majeuri, wana viburi, si watu wa kuamini wanachoeleza na watumishi wa Mungu. Ukiwaambia wanadharau. Umeelewa vizuri? Na wengine wanajivunia kwa jinsi ulivyo, na wengine wanabadilisha, tafuta kiki tu huyu. Kiki gani? Mimi kiki yangu kubwa nilionayo ni kumwamini Yesu. Kwa mimi niseme ukweli, sitafuti kiki na sitafuti washirika na sina haja na washirika. Umeelewa vizuri? Sitafuti washirika na sina haja na washirika. Nina haja moja tu, watu wasikie injili ya kweli, wampokee Kristo na kumwamini. Hiyo ndio injili ninayoitaka mimi. Kuna mtu ambaye ana shida zake, ana matatizo, ana magonjwa yanayomsumbua, akiona kwamba mimi ninastahili kumhudumia, atakuja mwenyewe. Atakuja mwenyewe. Lakini ukweli Diamond, sasa nikushauri ndugu yangu, si my brother, si my young brother, hebu anza kufanya ibada. Ukisoma Qur'ani vizuri, imesimama kwenye kweli ndani yake. Hebu fanya ibada, weka muda, alafu mambo mengine ya anasa yaache. Mambo ya anasa achana nayo, uiokoe familia yako, na weka utaratibu wa kuombea mimba ya, siseme ya nani, ya hawala yako. Mimba ya hawala yako Tanasha, iombee sana. Ombea ile tumbo. Serious. Ombea ile mimba ya hawala yako. Sababu sio mke, hawala.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania. Yamen Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia PTV Tanzania. Mungu na akubariki.